Shukuru sana na kipekee ninampongeza sana sana Mheshimiwa sasa mkuu wa wilaya Edward Mpogolo. Hongera sana. Nashukuru sana kamishna wa maadili, na maadili ndio usalama wetu. Kuwepo kwako wewe hapa ni hakikisho kwamba kiapo hiki kimekamilika. Nakushukuru sana. Hiki ni kiapo, na kiapo ameapa mkuu wa wilaya Edward Mpogolo ambaye sasa ni mkuu wa wilaya ya Ikungi. Ninakukaribisha sana Ikungi. Wewe ndiye mkuu wa wilaya ya Ikungi. Ikungi iko ndani ya Singida, na Singida yetu ni njema na ni njema sana. Najua utafurahi sana kufanya kazi Ikungi katika ngazi hiyo yenye dhamana na heshima kubwa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kukuteua wewe ili uje uongeze nguvu katika timu ya serikali inayofanya kazi na kutumika Ikungi. Sifa na ubora ulivyo navyo ambavyo na Mheshimiwa Rais ameviona na anavifahamu, tunataka sasa vionekane katika utumishi wako Ikungi na vidhihirike katika ubora wa maisha ya wananchi wa Ikungi. Nafasi uliokuwa umetoka, uliokuwa nayo ya ukatibu tawala ilikuwa ndani ya utendaji kazi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Hakutakuwa na kigeni sana, ila kigeni ni mazingira na kigeni ni ile heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekupa na ambayo inatakiwa sasa idhihirike katika utumishi na utendaji kazi wako wakati wote. Sisi wote ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Jukumu letu ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaonekana kila siku kupitia utumishi na utendaji kazi wetu. Kwa pamoja tutaweza, na kuhakikishia kwamba tutakuwa pamoja nawe, hatutakuacha kwa sababu tunacheza kama timu. Na unajua katika timu yoyote mchezaji akikosea goli likaingia, hutafungwa wewe, bali tutafungwa Singida yote na tutafungwa timu nzima. Tutashirikiana nao ili uweze kutumika inavyotakiwa na uweze kuja na ule ubunifu na ubora wa kutoka katika jiji la makao makuu ya nchi, na hivyo kutuambukiza sisi kule ili tuweze kuwa bora zaidi, na hasa kwamba Singida ni jirani ya makao makuu ya nchi. Singida ni makao makuu ya nchi mwenza. Basi wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya Edward Mpogolo utatusaidia sasa tuwe majirani wazuri zaidi, bora zaidi, na tuwe wenza wazuri zaidi. Kikubwa wakati wote, moja ni kuihakikishia taifa na dunia kwamba Singida sio kame, Singida sio maskini, Singida sio ya njaa. Mkoa wa Singida kama mikoa mingine imekuwa ikipokea fedha nyingi sana kutoka serikalini za maendeleo tu. Mpaka sasa tumeshapokea ndani ya hii miaka minne tumepokea zaidi ya bilioni 700 kwa ajili tu ya maendeleo, ukiacha miradi mingine mikubwa mikubwa au midogo midogo, lakini pia ukiacha fedha zinazokuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, ukiacha pia fedha nyingine ambazo ni za makusanyo ya ndani. Singida kama mikoa mingine tumepata pia miradi ya vituo vya afya, na tuna vituo vya afya zaidi ya 11 ambavyo vimejengwa ndani ya hii miaka minne. Tunazo hospitali za wilaya ambazo muda wake wa mwisho tulioongezewa ni tarehe 30 mwezi huu wa 7, na tunahakikisha kwamba zitakamilika. Ikungi wana miradi ya maji, kuna miradi ya visima 28 ambavyo vipo sasa katika utaratibu wa kuchimbwa. Ikungi Magharibi visima 13 na Ikungi Singida Mashariki visima 15. Ni wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndiye ambaye nataja uwe msimamizi mkuu wa kuonesha kabisa kwamba serikali iliyoko madarakani, serikali ya awamu ya 5, ni serikali ya kuwatumikia wananchi wa Ikungi pamoja na wananchi wa mkoa wa Singida na wananchi wa Tanzania nzima. Karibu sana. Hizi ni zama za hapa kazi tu. Kwa hiyo maneno ni kidogo, lakini kazi ni zaidi, na kazi itaonekana zaidi pale katika wilaya yako ya Ikungi. Na Singida tuna kauli mbiu kwa Singida wote, na hii ni ya kuwafuatilia watumishi wa umma na wafanyakazi wote wawe na uwezo wa kuiona mishahara yao. Maana wafanyakazi mara nyingi sana unakuta wanalalamika mshahara mdogo, mshahara mdogo, mshahara mdogo. Alafu unakuta hawamuoni hata mwajiri wao kupitia maisha ya mishahara yao, na wakati wote wanakuwa wanalalamika. Nimesema sasa hapana, tumepata mishahara, kuna wengine miaka 20 wanapata mishahara lakini bado wanalalamika mishahara midogo kwa sababu hawana uwezo wa kuiona katika maisha yao. Kwa hiyo tunao kauli mbiu mkakati wa mshahara wangu uko wapi. Basi ukifika Ikungi uwe na muda wa kuwafuatilia watumishi wa kuonyesha mishahara yao iko wapi. Wengi mishahara yao iko katika kufuga nyuki, wengine wanafuga kuku, wanalima viazi. Ikungi ni maarufu sana kwa viazi na miradi mingine. Lakini mishahara ya wengi sasa inaenda vizuri katika kutunza familia zao. Singida sisi tuna miradi mikubwa sana ya kilimo cha korosho, na tunashukuru sana Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli ambayo imeweza kutuletea ofisi za bodi ya korosho ndani ya mkoa wa Singida katika wilaya ya Manyoni. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba Singida ni ya korosho, na kwa kweli kwa kasi yetu naona tunatishia, maana si korosho za Singida zina ubora ambao kwa namna ya pekee tu zinazaa mara mbili kwa mwaka, na hiyo ukutani na korosho nyingine zozote mahali popote. Wilaya ya Ikungi mpaka sasa hivi wana eka 2000 kwa ajili ya korosho. Lakini Ikungi ambapo tunataka kuanzisha mradi wa kilimo cha parachichi, na wengi utakuta watashangaa kwamba kuna parachichi Singida. Parachichi zinastawi Singida. Tutakuwa na mradi huo wa kilimo cha parachichi, na Ikungi watakuwa na eka zisizopungua 200 za kilimo cha parachichi kwa halmashauri, chanzo cha kipato kwa halmashauri. Yote haya ni kuonyesha kwamba Ikungi ni njema na ni njema sana. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili utusaidie pia kama ambavyo umekuwa ukiwaweka pamoja jiji, halmashauri ya jiji, basi tusaidie pia kuwa na umoja na upamoja ndani ya wilaya ya Ikungi. Maendeleo ni maendeleo ya wananchi wote. Serikali inatumikia wananchi wote bila kujali tofauti ya vyama vyao. Kwa hiyo tutafute kuwa pamoja na tuwe na umoja katika yale yanayotuunganisha kama taifa, kama wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakufahamu kwamba wewe ni mahiri na ni bora katika kuunganisha watu na kuwafanya wawe pamoja. Karibu sana, karibu sana, na nakutakia utumishi mwema.